Taasisi za dini nchini zimeiomba serikali kuharakisha kuwapatia bima ya afya wananchi wote ili taifa liweze kuwa na watu wenye afya njema, jambo ambalo ni tija kwa serikali yenyewe, viongozi wa dini, lakini pia pamoja na waumini. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Wametoa ombi hilo katika mkutano na wadau mbalimbali wa afya uliolenga kuzungumzia namna taasisi za dini zilivyofanya utafiti na kugundua uwezekano wa serikali kuwapa bima wananchi wote, hususan wale ambao hawana uwezo wa kupata bima ya afya. Wamesema kupitia utafiti huo wamegundua kuwa kaya maskini na zisizojiweza nchini sio nyingi sana, hivyo serikali inaweza kabisa kuwapatia bima wananchi wake wote.
Tuiombe sana serikali kwanza iangalie wale ambao ni maskini kabisa, asilimia 26.4, na imeonyesha kwamba tukiwa na huo utashi, tukikubaliana na tukaona umuhimu wa jambo hili, ni jambo linalowezekana. Asije akafa mtu kwa kukosa matibabu yale kwa sababu ameshindwa kumudu gharama za matibabu.
Kwa upande wake, katibu wa kamati hiyo Sheikh Hamis Mataka amesema ni wakati mwafaka kwa serikali kuwapa bima wananchi wake, kwani utafiti waliofanya kama viongozi wa dini unaakisi hali halisi, lakini pia serikali itakuwa inatimiza ahadi yake ya kuwapatia bima wananchi wake wote.
Baraza la Ulama ambao ndilo baraza la juu la wanazuoni wa Kiislamu la Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania lilishatoa fatwa kwamba bima ya afya inawezekana, I mean, bima ya afya ni halali, haina shida yoyote. Kwa hivyo baada ya ulama wakishasema hivyo kwamba bima ya afya inafaa, basi hiyo ndio kauli inayochukuliwa.
Toka Dar es Salaam ni Kibwana Dachi.